وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. صدق الله العلي العظيم. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu na mtume wetu Bwana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, leo katika ukumbusho ambao tutakumbushana ni ukumbusho ambao unwani yake inasema mabaluna nakrahu al-maut, Tunatatizo gani kwetu sisi mpaka tukachukia mauti? Katika sisi wengi wetu hakuna yule ambaye yuko tayari na safari hii ya kifo. Kila mmoja lau ataulizwa wataka kufa lini, basi jawabu zetu zingelikuwa ni kwamba tunataka kuishi milele. Sasa ni kwa nini tuchukie mauti wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhakikishia safari hii ya kifo? Katika Qur'ani ziko aya nyingi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuthibitishia kwamba kifo kiko na ni lazima kitamfika kila mwanadamu ama kila nafsi, kama alivyosema katika aya ambayo nimetangulia kuisoma, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti, kila kilicho na nafsi kitaonja mauti. Kiishi kitakavyoishi, miaka itakavyokwenda, lakini lazima kitaonja mauti. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama, Mwenyezi Mungu anasema kifo ni lazima kitaipata kila nafsi, ili kila nafsi iweze kulipwa kwa yale matendo ambayo iliyafanya ilipokuwa katika ulimwengu. Sasa kulingana na malipo hayo itakayolipwa nafsi, faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faza, ile nafsi ambayo itaepushwa na moto wa Jahannam na ikawa itaingizwa peponi, hiyo nafsi itakuwa imefaulu, itakuwa imenali saada nafsi hiyo ambayo itaepushwa na moto na iweze kuingizwa katika pepo. Lakini kwa ile nafsi ambayo haitoepushwa na moto bali itaingia ndani ya moto, iepushwe na kuingia katika pepo, basi nafsi hiyo itakuwa ni nafsi iliyokhasirika. Kisha Mwenyezi Mungu akatumalizia ama akamalizia katika hii aya akisema, wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, haukuwa uhai wa dunia isipokuwa ni starehe, starehe inayoghuri, starehe ambayo ni ya udanganyifu, si starehe ya uhakika, kwa sababu starehe ya uhakika ni ile starehe yenye kudumu, lakini starehe ambayo ni ya muda, hiyo ni starehe yenye kughuri, yenye kudanganya tu, ukajiona kwamba wewe umefika, kumbe bado uko kituoni unaendelea. Sasa maisha ya dunia Lakini ufahamu kwamba uko njiani, uko safarini, unaelekea kwenye maisha ambayo ni ya kudumu, na maisha hayo ni maisha ya akhera. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika aya nyingine, kullu man 'alaiha fani, kila kilichoko juu ya ulimwengu ama juu ya ardhi, hicho ni chenye kupita ama ni chenye kwenda, kitaondoka, lakini itabakia dhati ya Mola wako peke yake ndiyo itakayobakia katika huu ulimwengu. Hizi ni aya chache tu zenye kututhibitishia kwamba katika ulimwengu tuko safarini na sio kwamba tumefika tutafute mahala tukae tupumzike. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatuambia katika hadithi kama anavyotuambia Qatada, asema Qatada radhiyallahu anhu, kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, inna Allah ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu aliyetukuka, adhalla bani adama bil maut, alimdhalilisha mwanadamu kupitia mauti. Yani aishi mwanadamu atakapoishi, lakini afahamu kwamba atakuja kudhalilika kupitia kifo. Akishakufa mwanadamu hapo tayari ashadhalilika, awe na cheo atakachokuwa nacho, awe na pesa atakazokuwa nazo, aishi atakavyokuwa ameishi, lakini atakuja kudhalilika kupitia kifo. Wajaala dunya daru hayati, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaijalia dunia ni nyumba ya uhai, thumma darul maut, kisha akarudi Mwenyezi Mungu akaijalia dunia ni nyumba ya kifo, ni nyumba ya uhai kwa sababu tunaishi katika dunia ama katika ulimwengu. Kisha dunia ni nyumba ya mauti kwa sababu tutakufa tukiwa katika huu ulimwengu. Wajaala al-akhirata daru jazai, na kaijalia akhera ni nyumba ya malipo, thumma darul baqa, kisha akaijalia akhera ndiyo nyumba ya kubakia. Mwenyezi Mungu ameijalia dunia ni nyumba ya uhai, tunaishi katika dunia. Kisha akaijalia dunia ni nyumba ya kifo, kwa sababu tutakufa tukiwa katika huu ulimwengu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaijalia akhera ni nyumba ya kubaki, ni nyumba ya malipo, kwa sababu tutakwenda kulipwa kwa yale ambayo tumeyatenda, tumeyafanya tulipokuwa hapa ulimwenguni, tutakwenda kulipwa kesho akhera. Kisha baada ya malipo akaijalia tena dunia akhera ni nyumba ya kubakia. Akhera hakuna kifo, kifo kiko ulimwenguni, lakini kesho akhera mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya malipo, Mwenyezi Mungu kuwalipa waja wake mema walioyafanya na kuwalipa waovu maovu walioyafanya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakichinja kifo, atakileta kifo katika umbile la kondoo na akichinje, basi iwe hakuna tena kifo. Sasa wa peponi atakaa peponi milele, wa motoni atakaa motoni milele, hakuna kufa. Pia Mtume sallallahu alaihi wa sallama katika hadithi ambayo ameisimulia Abu Huraira radhiyallahu anhu asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, akthiru dhikra hadhihi ladhat, kithirisheni kukumbuka ama kutaja kinachovunja ladha, raha ya dunia.
Mtume sallallahu alaihi wa sallama kusema maneno haya, kukumbuka kinachovunja raha ya dunia, na akasema kwamba si kingine ila ni mauti. Mauti ndiyo yanayovunja raha tulizonazo hapa ulimwenguni. Sasa kwa hadithi chache hizi zinaonyesha kwamba hapa katika ulimwengu tunapita, hakuna kukaa milele katika ulimwengu. Sasa kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuleta katika ulimwengu? Asitupeleke tu moja kwa moja kwenye nyumba ya maisha ambayo ni akhera, lakini akataka Mwenyezi Mungu tupitie katika dunia kisha ndipo tuende akhera. Jawabu hili inshallah tutalipata mbele. Sasa baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kututhibitishia kwamba dunia ni nyumba ya kupita, ni nyumba ambayo tunapita, na kila mmoja wetu ana uhakika huo, kwa sababu ameondokewa. Kama si baba ni mama, kama si baba na mama, ana ndugu ambaye alimuondokea, ama ana mjomba, ama ana mtoto. Hakuna ambaye hajaondokewa na mtu wake. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo kila mmoja wetu ana uhakika kwamba hata na yeye pia ataondoka katika ulimwengu. Sasa ikiwa tuna hakika kwamba tutaondoka katika ulimwengu, fama baluna nakrahu al-maut, iweje tuchukie mauti? Ni kwa nini tuyachukie mauti wakati tuna hakika kwamba tutakufa? Suala hili waliulizwa kibaru sahaba wal ulama, masahaba wakubwa waliulizwa suala kama hili na wanazuoni wasalihina na watu wema waliwahi kuulizwa suala kama hili. Kuna wale ambao jawabu zao zililingana, kuna wale ambao jawabu zao zilitofautiana. Kwa uchache tu tukitaja baadhi ya masahaba ambao waliulizwa suala kama hili, akiwamo Abu Dharr al-Ghifari, mmoja katika masahaba ambao ni wakubwa, waliwahi kuulizwa, ma baluna nakrahu al-maut, kwa nini tunachukia mauti wakati tuna hakika kwamba mauti ni kweli, tutakufa katika ulimwengu? Jawabu alilotoa Abu Dharr al-Ghifari alisema, li'annakum amartum ad-dunya wa kharabtum al-akhirah, kinachosababisha kuyachukia mauti ni kwamba tumeamirisha dunia, kwa sababu tunaishi katika dunia ama katika ulimwengu, kila mmoja ameiamirisha dunia yake kiasi alivyojaliwa, na bado mpaka sasa anaendelea kuiimarisha dunia yake. Tumejenga katika dunia, tumejiwekea misingi mizito mizito katika dunia, ili kwamba madhali tuko katika dunia, basi maisha yetu yaweze kutunyookea, yaweze kwenda vizuri, tusiwe na maisha ya dhiki, tusipate tabu katika mahitaji yetu ya kimsingi ndani ya ulimwengu ama katika maisha yetu. Kila mmoja amejaribu kwa namna ya uwezo wake, na bado ana matumaini, ana mipango ya kuzidi kujiimarisha katika uhai wa dunia. Lakini hakuna katika sisi ambaye mawazo yake, fikra zake ziko katika kuimarisha akhera yake, mahala ambapo atakwenda kuishi milele na milele baada ya kuondoka katika ulimwengu. Wengi wetu hatujaimarisha mahala tutakapokwenda baada ya kifo. Ndiyo sababu Ambayo kwamba inatufanya tuchukie. Tutakwenda kuishi wapi? Tutakwenda kuishi namna gani? Tutakwenda kuishi katika hali gani ikiwa tutaondoka katika ulimwengu? Tuache namna tulivyoimarisha dunia yetu. Hiyo ndio sababu kuu inayomfanya mwanadamu akachukia mauti. Atayachukia kwa sababu amejiimarisha kisawasawa katika maisha yake ya dunia, lakini hajaimarisha maisha yake ya baada ya kifo. Kwa hivyo lazima achukie, kwa sababu hajui atakwenda wapi, atakapokwenda patakuwa namna gani, ataishi vipi. Ndio akasema Abu Dharr al-Ghifari, fatakrahuna an tantakilu an umranin ila kharabi. Hii ndiyo sababu kuu inayofanya watu wakachukia kwenda mahala ambapo hawajaimarisha, wakawa wataondoka mahala ambapo wameshapaimarisha. Na tuchukue tu mfano wa kiakili. Wewe maisha yako ni katika mji wa Kitui, umejenga, umefanya biashara zako, umefanya ulichofanya kwa ajili ya dunia yako ama kwa ajili ya maisha yako. Leo uambiwe ugure Kitui uende nchi nyingine ama uende mji mwingine ukaanze upya kuimarisha ama kutengeneza maisha yako. Je, utakuwa rahisi ama utakubali kwenda ama kuhama mji mwingine ukaanze upya kujiimarisha na uondoke katika mji wako ambao tayari ushajiimarisha? Bila shaka huwezi kubali. Bila shaka huwezi kubali. Utakubali kubakia pale ambapo tayari ushaimarisha. Sasa ndiyo mfano ama ndiyo sababu inayotupelekea sisi kuchukia kifo, kwa sababu hatujajiandaa kimaisha ya akhera, hatujajiandaa kimaisha ya baada ya kifo, tumejiandaa na maisha tuliyonayo sasa. Hivi ndivyo alivyosema Abu Dharr al-Ghifari, mmoja katika masahaba wakubwa wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Akaulizwa vile vile Abu Hazim, ambaye huyu ni mmoja katika watu wema, alikuwa ni mcha Mungu sana. Aliulizwa na baadhi ya wafalme, ma baluna nakrahu al-maut, kwa nini sisi tunachukia mauti? Akasema, litaadhimikum dunya, munachukia mauti kwa sababu mumeitukuza sana dunia, ama mumetukuza sana maisha ya dunia. Ja'altumul muluka baina ainaikum, mumejalia ufalme uko mbele ya macho yenu, mukaona kwamba hakuna zaidi ya ufalme, hamuko tayari kuuacha ufalme ambao Mwenyezi Mungu amewajalia. Sasa fa antum takrahuna firaqahu, nyinyi sasa munachukia kuondoka katika ulimwengu, kuacha ufalme wenu, mukaenda katika nchi ama kwenda kwenye ardhi ambayo mutakuwa hamuna ufalme, mutakuwa hamna tena ufalme, mutakuwa ni watu wa kawaida, ni watu wa kawaida, na bado mutakuwa hamukujiandaa na maisha yale ambayo mutakuwa muko nayo. Sasa asema Abu Hazim, walau qaddamtum li akhiratikum, na lau mungelikuwa mumetanguliza kujiandalia maisha yenu ya akhira, mukaandaa maisha mutakayokwenda kuishi baada ya kifo, la ahbabtumul luhuqa bihi, asema mungelikuwa mwapenda kwenda katika maisha hayo mkakutane nayo, kwa sababu ushajiandaa. Ushajiandaa. Mfano mwingine, uko katika mji wa Kitui, lakini ukaenda mji mwingine ukajenga makao yako, ama ukanunua ardhi sehemu nyingine, mji mwingine, ukajenga, ukajiandaa, ukatengeneza maisha yako ama nyumba.
Ambayo utakuja kuishi baada ya kutoka Kitui, kwa sababu wataka kuhama wewe, wataka kuhama Kitui uende ardhi nyingine ama mji mwingine, ukaenda kule ukanunua ardhi ukajenga nyumba kwa mtazamo ule ambao wataka wewe ile nyumba iwe, mpaka nyumba yako ile ikakamilika. Sasa ni kuhama katika mji wako wa Kitui ambao ulikuwa ukiishi, uende katika ule mji ambao utakuwa umeshauandaa ukajiandalia pale mahala ambapo utakwenda. Je, utakuwa na uzito wewe kuhama Kitui wakati unajua kule unakotaka kwenda ushanunua ardhi, ushajenga, ushatengeneza nyumba vile unavyotaka, ukaipamba vile unavyotaka? Kwako itakuwa si dhiki kutoka Kitui kwenda katika ile ardhi ambayo ama ule mji ambao umeshajiandaa tayari kwenda, utakuwa mwepesi kwenda. Lakini itakuwa ni vigumu utolewe katika mji ama utoke katika mji wako wa Kitui ama mji wowote ambao wewe unaishi, uende katika mji mwingine ambao utakuwa wewe huna makao, hukuandaa chochote, huna ardhi kule, huna nyumba, huna chochote. Hapo bila shaka utachukia. Sasa bado jawabu ziko tofauti, lakini lengo ni moja vile vile. Tunachukia kifo kwa sababu tunapokwenda ama maisha ya baada ya kifo hatujayaandaa ipasavyo. Tumejiandaa na maisha ya ulimwenguni, lakini hatujajiandaa na maisha ya baada ya kifo. Lazima tutachukia kifo. Akaulizwa vile vile Al-Imam Al-Jawad, ma baluna nakrahu al-maut, kwa nini tunachukia kifo? Akasema liannana jahilnaha fakarihnaha, asema tumekuwa wajinga, hatujaelewa lengo la kifo, na kwa sababu hatujaelewa lengo la kifo ndiyo maana tukakichukia kifo. Ndio pale nikamwambia kwa nini kumeletwa kifo? Nikasema jawabu lake tutalipata mbeleni, na jawabu lake liko hapa. Asema al-Imamu al-Jawad, lianana jahilnaha, tumekuwa wajinga, hatujafahamu lengo la kifo, na kwa sababu hatujaelewa lengo la kifo, fakarihnaha, ndio maana tukakichukia. Asema walau arifnaha, na lau tungelikijua ama lau tungelijua lengo la kifo, lakunna min awliyaihi azza wa jalla, tungelikuwa ni miongoni mwa mawalii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hatujafahamu lengo la kifo. Sasa lengo kuu la kifo ni ili tuweze kwenda kuingia kwenye maisha yetu ya milele. Kifo kimeletwa ili kiweze kutukutanisha na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, aweze kutulipa tuingie katika maisha yetu ya milele, maisha ambayo starehe yake ni ya kudumu, sio hii starehe ndogo yenye kughuri ya muda mchache ya dunia. Mwenyezi Mungu ametaka tutumie huu muda mchache wa maisha ya ulimwenguni kwa ajili ya kujitafutia akhera ambayo ndiyo maisha yetu ya milele, kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ad-dunya mazra'atul akhirah, dunia ndiyo makulima, dunia ndiyo shamba ya akhera. Ufanye mema katika ulimwengu, mema ambayo malipo yake utalipwa kesho akhira. Sasa lengo la kifo ni kwamba tuweze kuingia katika maisha ambayo ni ya milele. Bila kufa huwezi kwenda kukutana na Mwenyezi Mungu. Kama wewe hutaki kufa, basi hutokutana na Mwenyezi Mungu.
Lazima upitie kifo, ufe, ndio uende ukaonane na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala aweze kukulipa ule wema ulioufanya ulipokuwa ama katika haya maisha ya dunia. Sasa wewe ukichukia kifo, basi ni maana kwamba unachukia kukutana na Mola wako, hutaki Mola wako akakulipe, ndio maana unachukia kifo. Sasa Al-Imamu Al-Hazi asema kwamba hatujafahamu uhakika wa kifo ama hatujafahamu lengo la kifo, ndio maana tukachukia kifo. Lau tungelifahamu lengo la kifo, basi tungelikipenda kifo, kwa sababu ndicho kitakacho kwenda kutukutanisha na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutulipa, tuende katika maisha ya milele na milele, twende katika starehe ya akhera ndani ya pepo aliyoiandaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili yetu. Mwenyezi Mungu hakuiandaa pepo kwa ajili ya wanyama wala hakuiandaa pepo kwa sababu ya viumbe vingine, bali Mwenyezi Mungu aliiandaa pepo kwa ajili ya mwanadamu na jini, kama alivyosema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini wala sikuwaumba wanadamu isipokuwa lengo ni wapate kuniabudu. Muda wao ukikamilika wa kuondoka katika ulimwengu, waondoke waende ama warudi kwangu niweze kuwalipa, waingie darul akhira, daru jazain wa daru baqain, waingie katika pepo, pepo ambayo ni nyumba ya milele na milele, na ndiyo nyumba ambayo watakwenda kulipwa ili waingie katika starehe kulingana na maisha walivyoishi katika ulimwengu. Sasa lengo la dunia, lengo la mauti ni tuweze kwenda kukutana na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ndizo jawabu ambazo wamezungumza hapa, wamezitoa baadhi ya wanazuoni walipoulizwa mabaluna nakrahu al-maut. Na tukiangalia uhakika huu ndio uhakika wa kweli. Hatujajiandaa ipasavyo, hatujajiandaa kimaisha ya akhera mpaka sasa. Kila mmoja wetu hamu yake ni ataikusanya vipi dunia, ataibeba vipi dunia. Kila siku anajiona kwamba bado sijakamilisha, wakati nyumba anayo, chakula anacho, mke anaye, watoto anao, na ambaye hana yuko mbioni kuoa ili Mwenyezi Mungu aweze kujalia watoto. Hayo ndiyo maisha tayari tuko nayo. Lakini je, wataka kwenda kuishi maisha gani baada ya kifo? Kifo ni lazima, kama tulivyosema, lazima tutakufa, hakuna atakayeishi milele. Na lau ingelikuwa dunia kuna watu ambao wana haki ya kuishi milele, basi wangelikuwa ni anbiyaullah, ni mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wao wangelikuwa hai mpaka sasa. Lakini ikiwa wao wameondoka, mimi na wewe ndio tutabakia. Hatuwezi kubakia milele, hatuwezi kubakia milele, lazima tutaondoka katika ulimwengu. Sasa suala muhimu ambalo lafaa kila mmoja wetu ajiulize, je, nitaondoka katika dunia? Hili halina shaka, kila mmoja ana hakika. Lakini je, nikiondoka katika dunia nitakwenda kuishi maisha ya namna gani? Nitakwenda kuishi maisha ya namna gani? Kwa sababu vile utakavyoishi katika ulimwengu ndivyo utakavyokwenda kuishi kesho akhera. Vile maisha unavyoishi katika ulimwengu ndivyo maisha utakavyoishi kesho akhera. Umeishi katika maisha ya kumridhisha Mola wako, basi vile vile utakwenda kuishi maisha ambayo na yeye Mola wako, kwa sababu ulimridhisha katika maisha yako ya dunia, naye Mola wako atakuridhisha katika maisha yako ya akhera. Lakini ikiwa umeishi katika maisha ya kumkasirisha Mola wako, fahamu kwamba na wewe vile vile Mwenyezi Mungu atakwenda kukupa maisha ama utakwenda kuishi maisha ambayo na yeye Mola wako atakuwa amekukasirikia kama ulivyomkasirisha wewe ulipokuwa unaishi katika ulimwengu.
I'mal mashita kama tadinu tudan, fanya unavyotaka kufanya, ishi unavyotaka kuishi, lakini fahamu kwamba kama unavyokopesha ndivyo utakavyolipwa. Umekopesha 100 utalipwa ile ile 100. Umekopesha milioni 1 utalipwa ile ile milioni 1, hakuna cha zaidi. Na kuna mifano mingi tu ya waja wema walivyoishi kwa wema katika maisha ya ulimwenguni, basi kuondoka kwao waliondoka wakiwa na furaha, wakiwa na raha, kwa sababu wanaona kule wanakokwenda, wanakwenda katika sehemu ambayo ni nzuri. Wa kwanza ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam alipokuwa katika sakaratul maut, binti yake Fatima analia, anasema wa karba abata, ni huzuni, ni mateso yaliyoje kwa babangu, ni mateso na makero yaliyoje kwa babangu. Alipopata fahamu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasemaje? Alijibu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, laisa ala abika karbun ba'da al-yawmi ya Fatima, laisa ala abika karbun ba'da al-yawmi ya Fatima. Asema hakuna makero wala mateso baada ya siku hii ya leo kwa babako. Babako hatakuwa na mateso wala na dhiki wala na shida baada ya siku hii ya leo. Kwa nini? Kwa sababu Mtume anatuambia kwamba nafsi haitoki katika mwili isipokuwa kwanza huwa imeona ama inaonyeshwa mahala inapokwenda. Kama ni peponi inaona mahala makao yake ya peponi, kama ni motoni itaona mahala kwenye makao yake ya motoni. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yeye ashaonyeshwa makao yake katika pepo, ndio anamwambia binti yake, babako hatakuwa na mateso baada ya siku hii ya leo. Yeye akishakuondoka ama hii roho yake ikishakutoka, basi yeye anaenda kwenye starehe, hatakuwa na mateso. Kwa nini? Ashaonyeshwa anapotaka kwenda. Bilal bin Rabah radhiyallahu anhu, wakati wa kifo chake ama alipokuwa na yeye katika sakaratul maut, mke wake anasema, wa husna, ni huzuni iliyoje, wa ya musibata, na ni musiba ulioje baada wa kuondokewa na mpenzi wangu siku hii ya leo. Maneno haya yazungumza mke wa Bilal bin Rabah radhiyallahu anhu. Bilal bin Rabah akiwa katika sakaratul maut, alipopata fahamu akamjibu mke wake akamwambia, la takuli wa huzna wala ya musibata, usiseme ni huzuni iliyoje wala usiseme ni msiba ulioje, walakin quli wa farhata, lakini sema ni furaha iliyoje. Fa inni ghadan alqa al-ahibba, kwa sababu ni furaha, kwa sababu kesho mimi baada ya hii leo tu, kesho mimi naenda kukutana na vipenzi vyangu, naenda kukutana na vipenzi vyangu Muhammadan wa suhba, naenda kukutana na Muhammad na masahaba wake. Huyu ni Bilal bin Rabah, ameona makao yake baada ya kifo chake. Sasa ana furaha, aona kile kifo chachelewa, ili aende akaone ama akaingie katika starehe ambayo Mwenyezi Mungu amemwandalia. Sasa mimi na wewe, kwa sababu hatujaandaa makao yetu tutakayokwenda kuishi baada ya kifo, ndiyo maana tunachukia mauti, ndiyo maana hatupendi mauti. Lau hapa tutasema atakayekuwa wa mwanzo kutoka baada ya swala huyo atakufa, wallahi tutabakia hapa hapa msikitini, hatutoki. Atakayekuwa mwanzo baada ya swala kutoka tu, Huyo ndiye wa mwanzo atakayekufa. Ama hatofikisha magharibi ama hatofikisha asri atakufa. Kila mmoja atabakia ndani, asiwe wa mwanzo kufa kabla ya asri. Tutabakia. Kwa sababu gani? Hatujajiandaa. Tumeandaa maisha yetu ya akhera, tukaekeza katika maisha ya akhera, lakini hatujaekeza maisha yetu ya baada ya kifo. Ndio maana tunachukia kifo. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi akasema, hadithi aliyosimulia Ubada bin Samit radiyallahu anhu asema, man ahabba liqaa Allahi ahabba Allahu liqa'ahu wa man kariha liqaa Allahi kariha Allahu liqa'ahu. Man ahabba liqaa Allah, yule mwenye kupenda kwenda kukutana na Mola wake, ahabba Allahu liqa'ahu, na Mwenyezi Mungu naye atapenda kwenda kukutana naye. Ikiwa wewe wapenda kwenda kukutana na Mola wako, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye atapenda kukutana na wewe. Na ikiwa wewe unachukia kwenda kukutana na Mola wako, basi na Mwenyezi Mungu naye anachukia kukutana na wewe. Kwa hivyo wewe mwenyewe vile utakavyokuwa, ikiwa wapenda kukutana na Mola wako, basi Mwenyezi Mungu naye atapenda kukutana na wewe. Na kama unachukia kukutana naye, basi na Mwenyezi Mungu naye anachukia kukutana nawe vile vile. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema maneno haya, Aisha radhiallahu anha ama baadhi ya wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna lanakrau al-maut, sisi sote hakuna mtu ambaye anapenda kufa, sote tunachukia mauti. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, laisa dhaka, sikumaanisha hivyo mnavyosema, sikumaanisha hivyo mnavyosema, walakinna almu'mina idha hadarahu almaut, lakini muislamu mu'min aliyeishi katika maisha ya kumridhisha Mola wake, anapojiliwa na mauti, bushira biridwanillahi wa karamati, Mwenyezi Mungu humpa bishara ama huteremshiwa bishara yule muumini wakati roho yake inatolewa, akaonyeshwa mahala anapokwenda kuishi, utukufu wa Mola wake na mazuri aliyomwandalia baada ya kifo, Mwenyezi Mungu anamuonesha. Sasa akishakuona maisha yake ama mahala atakapokwenda kuishi, falaisa shay'un ahabu ilayhi mimma amamahu, hakuna kitu chochote wakati huo atakachokuwa anakipenda kama kile ambacho kiko mbele yake, nayo ni mauti. Atakuwa anayapenda sana yale mauti yamfike, ili aende akaingie katika zile neema, starehe ambayo Mwenyezi Mungu amemwandalia. Sasa wakati huo anapenda yale mauti, ahabba Allahu liqa'ahu, Mwenyezi Mungu naye sasa atapenda kwenda kukutana naye, kwa sababu wakati ule na yeye anapenda kule kwenda kukutana na Mola wake. Wa amal kafir, Mtume anasema ama kafiri anapojiliwa na kifo huletewa bishara na akaonyeshwa mahala anapokwenda kuishi baada ya kifo. Sasa wakati huo, falaisa shay'un akrahu ilayhi mimma amamahu, hakuna kitu anachokichukia zaidi kuliko mauti ambayo yako mbele yake, kwa sababu anaona mahala atakapokwenda kuishi baada ya kifo sio mahala pazuri. Hajaimarisha anapotaka kwenda, amejiimarisha kidunia, hajajiimarisha kiakhera. Sasa kile kifo wakati ule kiko mbele yake atakichukia zaidi. Kwa nini kimemjilia? Sasa wakati ule anakichukia mauti, anakichukia kile kifo, basi kariha Allahu liqa'ahu, na Mwenyezi Mungu wakati huo naye anachukia kule kwenda kukutana na yeye. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa amemaliza kila kitu. Wewe ishi utakavyoishi, lakini fahamu kwamba maisha unayoishi hapa ndiyo maisha ambayo utakwenda kuishi kesho akhera. Ndiyo chaguo lako, umejichagulia wewe mwenyewe, hujachaguliwa na mtu. Umejichagulia wewe mwenyewe maisha yale utakayokwenda kuishi baada ya kifo, na ndio maana ukaishi maisha hayo hayo ambayo unayoishi nayo hivi sasa hapa ulimwenguni. Kwa hivyo amri Lazima upende usipende, utakufa tu. Swali, utakwenda kuishi maisha ya namna gani? Jitafutie jawabu zuri suala hili ili uende ukaishi maisha ambayo yatakuwa ni yenye furaha na starehe kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya machache.